Mimi ninaitwa Dora Swai, ni mwakilishi wa asasi ya Agenda. Leo Agenda tumekutana hapa na jamii kuadhimisha siku ya malaria duniani na siku ya mama sayari dunia ambayo inaadhimishwa tarehe 22 mwezi wa 4 na siku ya malaria duniani ambayo inaadhimishwa tarehe 25 kila mwezi wa 4 kila mwaka. Tumekutana hapa tukishirikiana na jamii kwa sababu sisi jamii saa nyingine tunakuta tunafanya matendo yetu ambayo ndio yanakuja kuleta maradhi kama malaria na yanakuja kuleta matatizo kama matatizo ya tabia nchi, matatizo ya ukosefu wa bioanuwai na matatizo ya kuleta uchafuzi wa mazingira. Vitendo vyetu kwa mfano, tunapotumia mifuko ya plastiki, tunapotumia chupa za plastiki, zinajaa kwenye mazingira kama hivi hapa tunavyoziona leo zimejaa kwenye mazingira. Tumeamua kukutana hapa kufanya usafi, kuonyesha mfano wa kufanya usafi ili tuepukane na hayo matatizo niliyoyataja. Tumelenga eneo la bichi kwa sababu bichi ni sehemu ya bahari, bahari ni sehemu ya dunia, na kama tulivyosema leo tunaadhimisha siku ya mama sayari dunia, na ndio sababu tumeamua kuonyesha mfano kwamba bahari haitakiwi kuchafuliwa, inatakiwa iwe safi ili muendelezo wa bahari na muendelezo wa mazingira uendelee kuwepo.
Naitwa Silvan Mng'anya, ni afisa programu mkuu wa Agenda. Basi kama alivyosema mwenzangu kwamba tumekusanyika siku ya leo katika kuadhimisha siku mbili kubwa za kimataifa. Siku ya kwanza ni siku ya Mama Sayari Dunia, kama alivyosema inaadhimishwa kila tarehe 22 mwezi wa 4, na hili iliasisiwa tangu miaka ya 70 na leo huku mwakoni kama adhimisho la 54 hivi. Lakini ilipofika mwaka 2009 Umoja wa Mataifa ukaichukua rasmi na kuitangaza rasmi kama siku ya maalum ya kimataifa ya kutoa uelewa na hamasa ya kila mdau duniani kuhakikisha kwamba anaitunza dunia kutokana na hali mbalimbali zikiwepo za uchafuzi wa mazingira, lakini mabadiliko ya tabia nchi, kwa kuzingatia hasa mahusiano yaliyopo katika maisha ya binadamu na viumbe hai na dunia kwa ujumla. Kwa hiyo inaitwa siku ya Mama Sayari Dunia kwa ajili ya kuilinda, kwamba kila mmoja ana mchango wa kutoa katika kulinda sayari dunia ambayo ni sehemu yetu sote kwa ajili ya kuishi. Tukiharibu dunia basi maisha yetu yanaharibika. Na ujumbe wa mwaka huu ni kwamba dunia dhidi ya plastiki. Kwa maana kwamba plastiki imekuwa ni changamoto kubwa sasa hivi duniani, kiasi kwamba takwimu za karibuni ambazo zimetolewa na shirika la Umoja Mataifa la Mazingira, uzalishaji wa plastiki kwa mwaka sasa hivi duniani umefikia tani milioni 430. Kati ya tani 430 milioni, takribani 9% tu ndio ambazo zinarejelezwa au zinatumika kwa njia nyingine. Kwa hiyo zinabakia zaidi ya tani 300 na zinaenda kwenye mazingira, yakiwepo mazingira ya baharini. Na inakadiriwa kwamba katika taka hizo zote 80% yake inakuja, 20% inakuja baharini. Kwa chukulia bahari ni sehemu ndogo kulingana na eneo la nani, lakini 20% zaidi ya 20 inakuja baharini. Na pia takwimu zinasema kwamba tusipokuwa makini katika kuilinda bahari dhidi ya taka za plastiki, ifikapo mwaka 2050 plastiki zitakuwa ni nyingi baharini kuliko samaki. Ina maana kwamba samaki tunaotegemea kwa ajili ya lishe na kwa ajili ya binadamu watakuwa wanatoweka, kwa sababu tayari plastiki zitaharibu mazalia ya samaki, zitaharibu wale samaki wenyewe, na ndio itakuwa mwisho wa kupata samaki kama chakula muhimu kwa binadamu. Kwa hiyo imetoa mwaliko na msukumo mzito kwamba kila mtu achukue jukumu la kuilinda bahari na dunia nzima dhidi ya plastiki. Na ni kwa nini plastiki? Kutokana na changamoto za plastiki kwamba zina changamoto mbalimbali, ikiwepo zinapokuwa katika maeneo ya kawaida zinaweza kutumika na sehemu ya kama chanzo cha mazalia ya mbu ambao wanasababisha malaria. Lakini zinazuia wakati mwingine maeneo ya mikondo ya maji na kusababisha mafuriko sehemu ambako haistahili kuleta mafuriko. Lakini plastiki inapochomwa inatoa gesi ambazo zinachangia mabadiliko ya tabia nchi, ambayo madhara yake tunafahamu wengi, Ikiwepo mafuriko, wakati mwingine ukame na kadhalika. Kwa hiyo mwito unatolewa kwamba kila mtu achukue tahadhari hizo, lakini kwa upande mwingine kiafya, plastiki zinasababisha madhara makubwa, kwa maana hasa ule unapochomwa moshi wake unasababisha aina ya sumu ambayo inadumu katika mazingira kwa muda mrefu, ambayo kwa ujumla plastiki na kemikali ziko ndani ya plastiki na kemikali ziko ndani ya plastiki zinasababisha madhara mbalimbali, ikiwepo magonjwa kama saratani, madhara ya uzazi ikiwepo ugumba na utasa, lakini madhara ya watoto kuzaliwa wakiwa wamedumaa au kushindwa kuweka kumbukumbu. Na hizi plastiki zimeonekana katika sehemu mbalimbali, hizi kemikali ndani ya plastiki zikiwepo kwenye vifaa vya kuchezea watoto au toi, lakini kwenye vifaa mbalimbali ambavyo tunatumia nyumbani. Kwa hiyo pia ni changamoto kubwa, na hasa pia wengine wanatumia plastiki kwa ajili ya kuwekea vyakula vya moto. Ule pia kuwekea vyakula vya moto sio sahihi, kwa sababu inasababisha kuwepo kwa zile kemikali kutoka kwa urahisi kuingia katika mwili wa binadamu. Kwa hiyo kwa kuzingatia madhara hayo ya plastiki, mkutano wa 5 wa Baraza la Mazingira Duniani ambao ndio chombo cha juu kabisa kuhusu masuala ya mazingira duniani, mwaka 2022 katika mkutano wake wa 5 ulitoa azimio kwamba dunia ianze mjadala wa kuwa na mkataba wa kimataifa wa kupambana na uchafuzi wa plastiki ikiwepo mazingira ya baharini. Kwa hiyo tayari mjadala umeanza kwa ajili ya kuandaa mkataba huo, na leo tunapoongea kuanzia jana mpaka tarehe 29 kuna mkutano unaendelea kule Ottawa, Canada kwa ajili ya kujadili mkataba wa kimataifa wa kuzuia uchafuzi wa plastiki ikiwepo mazingira baharini. Kwa hiyo tunatoa mwito pia kwamba huo mkataba uweze kulenga kwa upana changamoto zote za plastiki, na inapowezekana basi kuepuka matumizi ya plastiki, na hasa zile plastiki ambazo zinatumika mara moja kama hizo zinazoonekana na kutupwa katika mazingira ambazo zinaleta athari hizo ambazo nimezitaja. Kwa hiyo ni muunganiko wa changamoto hizo za plastiki ambayo katika maadhimisho ya siku ya masayari duniani imeamua kuchukua uzito huo kwamba dunia dhidi ya plastiki, kwamba tuilinde dunia dhidi ya changamoto za plastiki. Lakini pia plastiki kwa upande mwingine katika kuchangia tatizo la mazalia au kuzalia, kuongezeka kwa mazalia ya mbu ambao anasababisha ugonjwa wa malaria, ambao kwa sasa hivi inasemekana kwamba unaathiri watu milioni 500 kwa mwaka duniani. Na katika hao milioni 500 karibu 400,000 wanakufa kwa malaria duniani. Na kati ya hao asilimia 95 ni kutoka katika bara la Afrika. Kwa hiyo katika 400,000 wanaokufa asilimia 90 ni katika bara la Afrika. Kwa kwamba Afrika tuna wajibu mkubwa zaidi katika kuchukua hatua dhidi ya kupambana hili janga la malaria. Kwa hiyo kumuunganiko wa hizo siku mbili tukaona kama ni vizuri tukafanya usafi katika kupunguza tatizo la changamoto au changamoto za plastiki, lakini pia kutoa ujumbe kuhusu mchango wa kila mmoja katika kuhakikisha kwamba mazingira yetu, dunia yetu inakuwa salama dhidi ya plastiki, lakini pia tunajilinda dhidi ya ugonjwa wa malaria.
Kwa jina naitwa Hafsat Abdalla Komboza. Swala hili kwangu mimi nimelifurahia na napenda kwamba niliwe endelevu kwa sababu uchafuzi wa mazingira kwanza unahatarisha afya, na vile vile usafi kwanza unaanza na wewe. Haiwezekani aje mtu atoke huko aje hapa aanze kusema kwamba kutufanyia usafi wakati sisi maeneo yetu kwamba tunayaona. Tunatakiwa tuipende bahari yetu kwa sababu kama hii sehemu za fukwe ina maana ni baharini, huku tunapata chakula kama vile samaki. Kwa hiyo ina maana hizi plastiki zinapokwenda kule, hata uzalishaji wa samaki unakuwa ni hafifu na kusababisha kwamba ni hasara ya upotevu wa pesa nyingi sana kupotea kwa kutokuwa kwamba samaki wanavuliwa wachache. Vile vile hizi plastiki ni changamoto kwetu kiafya, kwa sababu leo hii kama nitachukua hii plastiki na kuanza kuichoma, ina maana kwamba nina asilimia kubwa mimi ya kupata asthma, na asilimia kubwa mimi kwamba kupata pneumonia kwa ule moshi wa plastiki utakuwa umetoka hapa. Kwa hiyo mimi natoa angalizo kwa wenzangu kwamba hizi plastiki sio nzuri kwamba ni kuziegemea. Tunatakiwa kwamba ni tusikwepe kwa maana moja au nyingine. Tunapoziona tujue ni njia gani kwamba ni ya kuzihifadhi, ili mimi nisije nikaitupa pale akatokea mwingine akaichukua na kuweza kwamba kuichoma moto na kusababisha madhara kwa wengine waliokuwa nyuma yetu.